Kwenye eneo la ulinzi ndani ya kikosi cha Simba kuna mtu wa kazi ngumu anayezidi kuimarika kila leo kutokana na kujituma katika kutimiza majukumu yake licha ya makosa ambayo amekuwa akifanya kwenye baadhi ya mechi. Ni Abdulrazak Hamza, beki wa kazi kazi ndani ya kikosi cha Simba ambaye ni chaguo la kwanza katika kikosi cha kocha mkuu Fadlu Davids kwenye mechi za ushindani kitaifa na kimataifa pia. Kwenye mchezo dhidi ya Constantine ugenini, nyota huyo alijifunga bao katika harakati za kuokoa, na bao la pili Simba lilifungwa kutokana na makosa ya Che Malone katika harakati za kuokoa mpira wake ukakutana na nyota wa timu pinzani ambaye alimtungua Musa Kamara. Kwa mwendelezo huo katika anga la kimataifa, hivyo kuna umuhimu wa safu ya Simba kwenye ulinzi kuongeza umakini ili kupunguza makosa zaidi na zaidi. Rekodi zinaonyesha kuwa kwenye ligi Hamza ni mechi 10 amecheza kati ya 15 ambazo Simba imecheza, akikosekana katika mechi 5 pekee ndani ya uwanja kati ya mechi 15 ambazo Simba imecheza, ikiwa ni namba 1 kwenye msimamo na pointi zake kibindoni ni 40. Katika mechi hizo 10 beki huyo mzawa ni dakika 800 Kakomba akiwa hajafunga bao wala kutoa pasi ya bao, na timu ya Simba ikiwa ni namba 1 kwenye msimamo wa ligi na pointi zao ni 40, na wao wameweka rekodi ya kuwa timu ambayo imefungwa mabao machache ambayo ni 5. Ukiweka kando Simba kuongoza ligi, ni timu namba 1 kufungwa mabao machache ndani ya msimu 2024-25 ambayo ni 5 kwa mzunguko wa kwanza. Hivyo kuna kazi kubwa ya kufanywa ndani ya Simba kwenye mzunguko wa pili ili kuongeza kasi ile ambayo walikuwa nayo. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.